Majina naitwa Godfrey Boniface almaarufu kama Terry, kama wenzangu walivyonizoea. Mimi nafanya kozi ya sheria ndani ya chuo cha Jordan University ambacho kinapatikana Morogoro 88. Kwa siku ya leo nitakwenda kuzungumzia kwa ufupi sana na kwa upana kidogo katika swala zima la mahusiano. Mahusiano katika nyanja gani? Nitazungumzia kwenye nyanja ya mahusiano ambayo tunafanya sisi wanafunzi wanachuo na pamoja pia mitaani. Kwa sisi kama wanafunzi, kwa mahusiano yetu ya kimapenzi ambayo tunajenga ndani ya chuo, tunajenga mapenzi yetu kama tuje kufanya maisha na wenzetu na baadaye pia maisha ya mbeleni. Lakini kuna changamoto za hapa na pale ambazo tunazipitia, ambazo moja changamoto hizo ni kwamba unakutana na mpenzi wako ambaye mnapendana sana, lakini inakuja tu siku ambayo haina jina haina nini, mmezoeana sana, mmekaa hata miaka, anakuja kurubuniwa kitu kidogo sana, anadanganywa labda na mshikaji mwingine ambaye ni wa mtaani, labda amekuzidi kipato kidogo tu, anakuja na mrubuni nacho, basi unakuta wewe na mpenzi wako mmeachana kwa visa, mnaanza kutukanana hapa na kule, alafu ukizingatia mlikuwa mmeishi maisha ya furaha na mlikuwa mmeshafikia katika lengo fulani ya kufanya jambo fulani, anatokea tu mtu mwingine katikati yenu ambaye hana lengo naye, anakuja kumrubuni, mwisho wa siku mnaachana. Ndo changamoto za mapenzi ambazo tunapitia sana wanafunzi. Yaani kikubwa sana naweza kumzungumzia sana sana ni pesa. Pesa ni kitu ambacho kinachanganya sana wanafunzi wa chuo. Sio kwa upande wa kike hata wa kiume pia. Kwa sababu hata sisi kwa upande wa sisi watoto wa kiume. Naweza nikaa na msichana wangu ndio yuko nyumbani, nimemweka ghetto, yupo pale amekaa nini fresh, lakini akaja tu mchumba mwingine from nowhere. Akaja akaonyesha kama ananipenda, kisa na ana kigari chake, ana kicrown au KIST, ananipenda, anaonyesha ananitaka sana, yeah. Of course nitakubali kwa sababu najua pale kuna hela. Nitatumia pesa zake, nitaanza kumsahau wa kwangu ndani. Mwisho wa siku tunaishia kwenye mfarakano, tunaachana. Vile vile pia kwa upande wa watoto wa kike, yeah, nao changamoto ni ile ile. Nakuta unampenda sana, naye anakupenda sana, lakini nakuta kuna muda muone umekaa ndani uelewi. Unakosa hata hela ya mboga mzee. Mtoto anapita, anakuja mama tu from nowhere, kamwagia kidogo dorime, mtoto kaondoka. Unabaki ndani unalia mzee wangu. Huna chochote. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana ambazo tunapitia sisi wanafunzi. Haya ni maisha ya chuo hapa nimeelezea kichuo chuo tu. Nikija kimtaa mtaa kidogo huku, mtaani nako kuna changamoto zake, ingawa tunapambana wanaume, tunapambana sana kupata hela mtaani. Hela ni ngumu sana mtaa. Tunaipambania sana hela mtaani. Nakuta muoni na mka zako asubuhi, najipanga uenda zako kwenye mishemishe zako. Nakuta ndio hivyo, labda Mwenyezi Mungu amekubali kidogo kidogo kitu mjini, wewe ni dereva wa Uber. Uendesha ST yako Uber mzee mjini, unaamka, unapambana usiku na mchana, unapata hela. Ili mradi tu mtoto wako asiishi maisha mabaya. 50,000 50,000 laki laki hazikupigi chenga ukiwa na Uber mjini. Ni hela ya kawaida sana. Lakini bado unamzingatia mtoto wa mtu, unampa pesa ya matumizi, unampa pesa ya kusuka, unahakikisha amekunywa, amelala vizuri, ameamka vizuri, anataka starehe gani ujempatia, umempa. Yaani unahakikisha vyote amepata. Unahakikisha basi sina chochote kitu kikubwa, lakini unahakikisha basi mpenzi wangu unajua anapenda hata visimsimu hivi, anapenda brand. Baby na sijui nataka iPhone ngapi, umejihakikishia unajua mpenzi wangu hata iPhone 11 anayo. Unampatia ili mradi mapenzi yenu wewe na yeye yasitetereke. Lakini inakuja tokea mwisho wa siku unampatia vitu vyote vile, anakuja tu mshikaji mwingine anamwambia labda nitakupa iPhone 13. Mtoto anadanganyika, anaenda anakuacha. Alafu anaenda tena huko kwenye mapenzi mengine, jamaa anaenda kumtumia tu kama chombo cha starehe, hana mipango naye, hana malengo naye, mshikaji anakutana na mambo yake mengine. Mwisho wa siku mchumba atakuja tena nyumbani kwako wewe, aishi tena na wewe. Inakuwa sio kweli. Kwa mfano naweza nikazungumzia kwa upande wangu kama mimi. Mimi nimeshawahi kuwa na mahusiano. Nimeshawahi kuwa na msichana, nimeishi naye. Nilimpenda, of course. Nimpenda sana.
Nimeishi naye kwa takriban sio chini ya miaka 5. Nikajipa moyo, na kwa hatua ambayo nilikuwa nimefikia mimi na yeye ni hatua ambayo ilikuwa tushafika kwamba okay, kwamba mimi na wewe tulipofika hapa, kwa chochote ambacho kitatokea mbele yetu tunaweza tukasolve, kwa sababu tumeshazoeana kwa moja mbili tatu, tofauti zetu tunazifahamu, tunaweza tukasolve mazingira yetu wenyewe, mambo yakawa sawa. Lakini sisi binadamu tunapanga, lakini Mungu ndo anajua kesho na kesho kutwa yetu. Ingaje haikupendeza sisi iwe vile, lakini ni changamoto za mahusiano, na pia niseme ni changamoto za maisha, ndo mpaka ikafikia kilichotokea mimi na mwenzangu. Kilichokuja kutokea ni kwamba mimi na yeye kwa muda ambao tuliishi, ikatokea tu vikwazo vikaanza baina yangu mimi na yeye. Sio kwamba labda yeye peke yake ndiye alikuwa anakosea, hapana, hata mwenyewe nasema nilikuwa nakosea. Lakini unajua siku zote wanasemaga kama mafahali wawili hawezi kuishi zizi moja. Kwa hiyo ikatokea sasa kipindi kwamba mimi na yeye hatuna maelewano tena, tuna mifarakano mingi sana ndani ya nyumba nini, hatuwezi kuelewana. Kwa hiyo kuna muda tunagombana, tunasameana hivyo hivyo hivyo, lakini sasa ikatokea mwisho wa siku tu alikuja tu mshikaji ya jamaa, sijui alitumia njia gani ambazo alinizidi mimi, ambazo nilikaa sana na msichana wangu, ambazo kila kitu nishaye kumuelekeza. Basi bwana jamaa, siku ambayo tu haina jina, ya nishangaa tu chumba napita hivi, kwa hiyo nikajikuta nimebaki peke yangu. Nacheka kama mazuri, lakini ndio hivyo. Ila ni changamoto za maisha, ni changamoto za mapenzi, ndio mapenzi yetu ya chuo wanavyosema. Lakini leo hii na furaha, mambo mengine yanaenda kwa sababu ndo maisha yetu ya chuo. Tunafanya vitu ili tuende. Ila yote kwa yote, mimi ningependa kuwashauri vijana wenzangu, kwa wavulana na wasichana, kwamba kwenye maisha haya mahusiano ambayo tunapitia huku chuo ni moja ya mitihani au ni moja ya niseme kama funzo tunalipitia, kwa sababu kesho na kesho kutwa kuna mmoja ataitwa baba, mmoja ataitwa mama. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya mahusiano ya sasa hivi unajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo unajifunza katika mahusiano yako ambayo uko leo sasa hivi ndio mahusiano ambayo unaenda kupractice katika maisha yako ya ndoa. Bas, ushauri wangu ni kwamba ewe kijana wa kike na wa kiume, unapopata mwenza wako amewekeza hisia za mapenzi juu yako, jitahidi kumuelewa, jitahidi kumfikiria anachokihisi yeye. Umemkuta ana kidogo kitu na anakufaidisha na wewe, anahakikisha unapata kile kidogo kitu ambacho yeye anakitafuta. Sio vizuri kwenda kumtesa mtoto wa watu. Hakuna kitu kinauma kama mapenzi mzee. Penzi anauma mno sana. Kwa hiyo jitahidi, mpe faraja, mpe amani ya moyo. Anapokosea kae chini, mjenge, sio mwanze mifarakano, mitafaruku ya kuna kule, mwisho wa siku mnaenda kwenye kuachana. Sio nzuri. Kwa kweli haimpendezi hata Mwenyezi Mungu. Sio nzuri. Inabidi tukae kwa amani, ya tupendane. Kwa hiyo kile kidogo kitu anachokupa, jitahidi mshukuru. Unaona? Kuna kesho na kesho atapata zaidi ya kile atakupa. Hebu fikiria au pata furaha, mmeanza chini kwenye sifuri, kesho kutwa mnachanga 50 50, mnapata 100, mnapata 200, mnatoka kwa chini mmeenda juu polepole, mmeanza kula maharage, kesho mnakula nyama, kesho kutwa mmekula sijui kitu fulani. Mnaenda mnapanda mnapanda, maisha yanabadilika, kesho mna pikipiki, kesho kutwa mna bajaji. Mwisho wa siku mnamiliki gari, mna nyumba nzuri na familia, uko wewe na mwenzio, kuliko leo unatoka unaenda kwa mubaba, mnasemaga wenyewe watu wa kike mnasema, au sijui danga mnasemaga, of course. Unatoka unaenda kule unamkuta mtu ana maisha yake, ana familia yake, sawa atakuspoil sijui nini, atakupa maisha yake nini, lakini mwisho wa siku hana mpango na wewe, yeye ataangalia familia yake tu, sio wewe, sio wewe dada, sio wewe kaka.
Kwa kama mtu sijui unalelewa na mumama, sijui unalelewa na mubaba, tuacheni hizo pigo. Yeah. Mwisho wa siku to stay real, tuishi kwenye maisha yetu. Kama umekuja chuo kusoma, basi fanya maisha yako kusoma tu. Kama uko mtaani huko na unahangaika na maisha yako ya mtaani, hangaika na maisha yako ya mtaani. Usi pretend life na wala usi fake life. Kwa hiyo for my own, mimi ushauri wangu na kwa ushauri wenu ambao nawapa nyie wote mliokuwa huko nje, vijana wenzangu, let us stay real. Maisha ni mafupi, ukimwi upo.